Naam, karibu tena mtazamaji wa Manara TV. Zikiwa zimesalia takribani siku 5 hivi kabla ya mnyama Simba Sports Club kushuka kwa mara ya pili dhidi ya Power Dynamos kutoka kule Zambia. Na nikukumbushe tu mchezo wa kwanza ulitamatika kwa suluhu ya goli 2 kwa pande zote mbili, ambapo kwa upande wa Simba Sports Club si mwingine bali ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Amecheza pale nyumbani na kuhakikisha kwamba utawala wake anautawala katika ardhi ya nyumbani. Guess what? Siku hii ya leo niko na nani? Niko na Pasi Milioni, Simba Ulaya, majina makubwa yanayoendana na shabiki mkubwa, shabiki mwenye hadhi ya kuishabikia klabu kubwa kama ya Simba Sports Club. E bwana Pasi Milioni, mambo vipi?
E bana, mambo fresh, mambo fire, mambo mukide, mambo danga che, mambo shega, mambo moto yote kwa kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi ametukutanisha.
Ndio.
Nipo ofisini, si unajua mimi ndo balozi wa Grant Care Tanzania Limited.
Ni kweli. Ndio.
Nipo hapa nimetulia, na wewe kama pita pita zako, nafikiri tumekutana hapa. Nilikuwa napokea mzigo wa Walker boot hizi kwa ajili ya wachezaji kama wamevunjika au mtu yote kama amevunjika nini, vitu tunavyo sisi hapa ndugu yangu. Kwa hiyo nikiwa kama balozi nipo, mimi niko fire, niko moto kwa kweli, namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu, niko kamili gado kakaangu.
Kwa hiyo kama unavyosema hivyo, uko kamili gado, majukumu kama sasa hivi upo hapa hivi, ile injury ya Inonga kitu kama hiki hakimfai
Paulo Inonga Banka Master Tackling yule hana injury. Kama angekuwa na injury vifaa sisi ndo mara nyingi tuna supply kwenye hizi team mpaka hata timu za taifa hizi.
na supply ndio
Timu za taifa tuna supply vile vile, isipokuwa yule ana kidonda, lakini katika kidonda vile vile naye tunazo dawa za kumponyesha kwa muda mchache sana. Kwa hiyo nachoambia tu wana michezo kwa ujumla, hata wana Simba zangu wasiwe na shaka na yote. Mzee wa mipasi milioni mimi hapa, tiba sisi tunazo tu kwa kupitia ofisi yangu mimi ya Grant Care nikiwa kama balozi wao. Kwa hiyo pasi na shaka, lakini kama angekuwa amevunjika ndo kama unavyoona kabuti hizi.
mdudu ungekaa mguuni pale,
Kama kawaida viko vingi, vifaa vingi viko ambavyo vinasababisha uwe fit, tuko fresh.
lakini Pasi Milioni kwa tunavyoongea yamesalia masaa takribani 7 hivi timu ya wanawake Twiga Stars ambayo inashuka siku hii ya leo dhidi ya Ivory Coast kuwania tiketi ya kufuzu mashindano ya AFCON. Mechi ya kwanza kule nyumbani kwao wametufunga goli 2-0. Mchezo wa leo unautazamia vipi?
Hayo yote kwanza naendelea tena kumshukuru Mungu. Mechi ya leo itakuwa tafu na isitoshe wale tayari washatupiga goli 2, na mara nyingi kwenye mashindano makubwa makubwa kama haya mbwa mkali anakuwa kwao.
Ndio.
Kwa hiyo hao wanakuja kwetu.
Kwa sisi sasa ndo mbwa.
Sasa ndo kwetu sasa, mara nyingi kwetu kila kitu kwetu, goma la vivu kucheza kivivu, sasa hivi mambo yote yako kwetu. Kwa hiyo shughuli ni yetu, ngoma ni yetu, chereko chereko na mwenye ngoma. Tumejipanga kama mimi unavyoniona leo
Upo physically fit.
niko kitaifa zaidi kama unavyoona na kofia langu la bendera ya taifa hapa juu kama unavyoona, na picha ya mama hapa imetulia pasi na shaka na yote.
Kofia mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano,
Nasubiri tu masaa, Mungu akinijalia inshallah nitakuwepo na mimi kwenye dimba la Chamazi kwenda kuichagiza, kuisupport, kuwasupport madada zetu wa Serengeti, na imani kwa kumtanguliza Mungu wetu tutapenya, tutapenya.
kwamba meza tunaigeuza upande wako.
Tutapenya kweupe, tutapenya, yani tutapenya, piga ua tutapenya leo, piga ua kwa sababu ndo mechi yetu hii muhimu sana na sana na sana na sana. Ndio maana kama ulivyoona Clara ameingia kutoka Spain, na hakika Clara kama Clara yeye mwenyewe binafsi hawezi kukosa goli 2.
Ndio. Ndio.
Na muamini ana kila kitu, ana ball control, ana ball balance, ana ball technique, ana ball brain, yani amekamilika vitu vyote vinavyohusiana.
Kwa leo mipasi mingapi?
Leo mipasi itakuwa ya kumwaika, maana wale madada bwana kwa kweli wana burudani, wana burudani.
Ndio.
Leo hatuwezi kukosa pasi milioni 80, milioni 85 vitu kwa leo tutapiga pira sapeda. Safisha pendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo na uhakika kabisa leo pira sapeda.
Turudi katika klabu zetu. Simba Sports Club siku ya Jumapili anarudiana dhidi ya Power Dynamos. Kwa taarifa zilizotufikia ni kwamba mnyama anacheza Azam Complex, lakini ni kama vile mashabiki wanasema uwanja unatumiwa sana na Yanga, hawajapendezwa na taarifa hii. Kuna ukweli wowote na hii story?
Hapana, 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 hapana. Ujue bwana wachezaji mimi ninavyowachukulia wachezaji ni kama wanajeshi wa miamvuli.
Ndio. Ndio.
Popote pale wanatua na popote wanakupa matokeo.
Ndio.
Kwa kikosi nilichokuwa nacho mimi, uwanja wowote ule tunacheza. Hata wangesema twende kwetu kule Mlati, uwanja wa Kifa, tungeenda kupiga, hata tungeenda si Chalambe si wapi huko kote tungepiga.
Ule unacheza.
Uwanja wa Azam ni uwanja mzuri, ni uwanja mzuri, ni uwanja mzuri sana.
Mpira linakimbia, bolu linakimbia, unaona kabisa umetulia uwanja wao, hauna tatizo la aina yoyote. Ujue mimi kama kwa wachezaji wangu niliokuwa nao washapitia viwanja vingi vyenye ubora wa hali ya juu, vya kawaida kawaida, saizi ya kati, vibovu kabisa, wanakuwa wanavijua. Kwa hiyo kiwanja cha Chamazi mimi na kisupport, ni kiwanja kizuri.
Ndio.
Mungu akitujalia tutapata matokeo. Kwa hiyo sioni sababu ya kubeza, sioni sababu ya kubeza. Wachezaji wenyewe wanalielewa, wachezaji wanaelewa. Mara nyingi ujue mtu bwana, ukishazoea hata kuendesha baskeli, hata kama utazeeka vipi wewe, wewe fundi fundi tu wa kuendesha baskeli.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi uwanja niko nao sambamba na imani tutapata matokeo, na hata pale tushacheza mechi kadhaa za ligi tushapata matokeo, tushampiga mtu goli 6 mpaka 7 pale pale Chamazi. Kwa hiyo mimi na uhakika kwa kikosi nilichokuwa nacho na target yetu, najua mashindano kama haya ya kimataifa inatakiwa upate matokeo ili uende kwenye makundi. Tumekwenda Ndola, tulikuwepo pale, nafikiri hata nyewe nafikiri mlikuwepo sijui vile.
Ni kweli kabisa, tulikuwepo.
Kwa hiyo pale ukiangalia matokeo ya Ndola pale Goma pacha lile 2-2. Kwa hiyo ukiangalia kwa akili haraka haraka kidogo sisi ndo tuna nguvu kubwa sana.
Ndio wenye nafasi kubwa zaidi.
Kwa hiyo kama tuna nafasi kubwa sana, mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, na mchezo wa mpira kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Target yetu wana Simba wote, dua zetu zote na sala zetu, Mungu atujalie tupate matokeo, tupenye. Tukishapenya basi mengine yanafuata, lakini mimi na imani kwa kikosi changu na imani tutapenya pasi na shaka na yote. Na liamini benchi langu la ufundi Robertinho Oliveira na wenzake wote, nawaamini mno, nawaamini mno viongozi wangu, mwenyekiti wangu Murtaza Mangungu namwamini, sio wetu Imani Kajula, nawaamini wako vizuri, wamejipanga kisawasawa, najua jinsi ya kuandaa timu bila kumsahau master plan Try Again.
Mzee wa Samba Loketo. Pengine rafu ambazo zinaendelea sasa hivi hususan kwa upande wa beki wa Simba Sports Club Inonga Baka. Mashabiki wameonekana wakijitokeza na kusema hii rafu imepangwa, wenzetu wanawatumia wachezaji wengine kwa ajili ya kuwaumiza wachezaji wetu. Ulikuwepo, ulishuhudia mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa upande wako pasi milioni, ile rafu umeitazama vipi kwa upande wa kimichezo zaidi?
Mimi ninachosema sana sana, mchezo wa mpira ujue ni mchezo wa burudani, na mchezo wa mpira kwa mfano kama sisi wengine ndio starehe yetu.
Ndio. Ndio.
Nachoambia hizi timu zingine zinapocheza na timu hizi kubwa, aidha sisi na au watani wetu, wajitahidi sana kuonyesha soka zuri.
Ndio.
Ukishaonyesha soka zuri, hata na sisi wenyewe tutakuwa tunakutamani mwakani utakuja kwetu. Sasa ukishacheza mpira mguu wa shingo, si mguu wa roho, unacheza cheza mradi wewe kama kukamia kamia fulani hivi, hata sisi tunakuona kama kidogo kama hatukuelewelewi.
Ni kweli kabisa.
Kwa mfano kama ukiangalia tele lafu ni ukiangalia nafikiri kwa kama kwenye kukamiana na mambo hadi hadi bwana, leo mkishinda kuna hichi kuna hichi.
Ndio. Kuna mamilioni ya pesa.
Kama aje Uganda, mimi katika kumbukumbu zangu kwetu sisi Simba tulikuwa naye yule kijana, alikuwa ni mchezaji mzuri na tulikuwa tunamtegemea kipindi kile.
Ni kweli.
Kipindi kile chenyewe tunachokijua sisi bado mwekezaji hajaja, tulikuwa tukikutana pale asubuhi na mapema tunaenda kumchukua mchezaji Kinesi kule na marehemu Kakobe na marehemu Ngubijiwe na wengine wengine wakina Mudi Mchewa, tulikuwa wakija pale klabuni tunachangisha tulichokuwa nacho, tunawapa angalau wakiwa kimu kwa wiki moja wiki mbili, ndio tulikotokea. Yani tunatoa hela zetu sisi mifukoni kuwapa wachezaji kama wale. Kama mmoja wapo wa Uganda, mimi kumbukumbu naye nishai kumpaga hela kipindi kile, ndio hawezi kipindi kile ndio Simba yetu ilikuwa ile ungaunga mwana tena, kipindi kile bado hajaingia mwekezaji wetu.
Na hawezi kusahau tukio hilo.
Lakini kama Haji Uganda, niliangalia ule mgongano ule. Sasa sijui ilikuwa ni kitu gani, lakini sidhani kama kweli alikuwa naye amezamiria. Kama atakuwa amezamiria itakuwa so fair. Wajitahidi sana tunapokutana na timu zingine zionyeshe game fair. Ukishajionyesha, ukishakwenda vizuri tabia zako na sisi tukilizika, mbona tunakuchukua sisi. Isifike hatua yani tuwe tunabeba wachezaji wengi kutoka nje. Tunataka wengine kama akina Haji, umri bado unaruhusu, at least hata timu ya taifa wawe nao wanapatikana, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ukiangalia uwezo wao ni mzuri wa hizi timu zingine, na hata ukicheza nao wacheze rafu, wao wanachojua ni kupiga bolo. Ndio wachezaji sisi tunawapenda sana, na mchezo wa mpira ni mchezo kwenda kugonga, lakini unaangalia umemgonga mwenzako kwa staili gani, kwa sababu ukae uangalie, kwa sababu asilimia kubwa wachezaji maisha yao ni soka.
Ndio.
Na soka ni burudani, so umemlukia huku umemlukia kule. Mimi sipendagi sana wachezaji wakirukiana mara kwa mara, fujo fujo nini, napendaga fair play. Haya mengine yashapita, tugange yajayo kakaangu.
Tugange yajayo, na huo ndo mpira ambao wananchi wa Tanzania kwa ujumla wanapenda kufuatilia. Lakini bado niko kwenye upande huo huo wa klabu ya Simba Sports Club. Kuna wachezaji ambao wamesajiliwa katika dirisha hili kubwa.
Ambao limefungua msimu na wengine waliokuwepo katika msimu uliopita kama kina Nasoro Kapama mpaka sasa hivi bado hawajapata nafasi ya kucheza, wakina Shabani Idi Chilunda. Nafasi imekuwa finyu kwa wachezaji, wachezaji wanaoanza kiwango ni kikubwa sana, ama bado ubora wao haujamridhisha mwalimu kuwapa nafasi.
Wale wote waliosajiliwa na Simba Sports ni wachezaji wenye ubora wa hali ya juu.
Ndio.
Mashindano ni mengi bado sana, tutacheza sana. Kuna Super League, kuna ligi yetu ya NBC, ukija ukiangalia kuna Azam Federation, kuna Sukwenda Zanzibar, na mashindano yako mengi, kuna klabu bingwa na kama unavyoona kuna kama hivi majeruhi majeruhi na nini. Kwa hiyo mchezo wa mpira jinsi ulivyo, kila mtu atapangwa, ikifika wakati wake utapangwa. Ndo uzuri wa kuwa na kikosi kipana. Kuna timu moja iko London na majeruhi karibu 12. Wachezaji kama kwenye 10 na kitu hivi. Kuna timu moja iko London na ligi ndo kwanza kweupe kweupe, lakini majeruhi wamekuwa wengi. Timu moja nafikiri Chelsea nafikiri wale.
Na Arsenal wameshafikisha watu 8 sasa.
Kwa hiyo ndo hali ya soka. Kwa hiyo ukiona huyu majeruhi basi mwingine akikava, ndo football jinsi ilivyo. Kwa hiyo kila mtu atacheza kwa nyakati zake zikifika. Ni wachezaji wazuri, wasiwe na wasiwasi kwa sababu Robertinho Oliveira mimi namwamini mno. Usije ukashangaa hata hiyo mechi yetu na nani wakina Kapama nao ukaja nao ukawaona, kwa sababu tuna kikosi kilichojitosheleza. Kaka.
Ongea na wana Simba, ongea na mashabiki wa Simba Sports Club kuelekea Jumapili katika mchezo ambao utaipa tiketi Simba Sports Club kwa mara nyingine tena kushiriki hatua ya makundi ya klabu bingwa.
Anachoambia tu wana penzi na wanachama Simba Sports Tanzania yetu, hata walikopo nje ya Tanzania, kitu cha kwanza kabisa ni kumtanguliza Mungu Ijumaa. Wenzetu wale washiriki sana ibada, kama pale kwa imamu wangu ule wa msikiti wa Tako Ilala, Abubakari Mwasema, mzee wa mafuta, kwa kila mzee Mtika na wengine wengine wote washiriki ibada. Alafu sisi wengine ndio ile Jumapili tukishapiga zetu ibada, tukishatoka break ya kwanza Chamazi, twende kuisupport timu yetu na imani, tukimtanguliza Mungu wetu inshallah tutapata matokeo sahihi pasi na shaka aina yote. Mzee wa mipasi milioni, sina mambo mengi kivile, balozi wa Grand Care Tanzania Limited. Ndege haitufikishi nyumbani wajomba,
Inatufikisha airport. Bwana Pasi Milioni anakuambia kwamba kila kitu kinapangwa kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo tusiache kuomba dua na kuiombea klabu ya Simba Sports Club ambapo siku ya Jumapili inatupa karata yake nyingine ya pili ya marudiano dhidi ya Power Dynamos, ambapo tiketi hiyo itawafanya rasmi mabingwa hao kwa mara nyingi katika ligi yetu hii warejee tena katika mashindano ya kimataifa. Mimi ni Pablo Almas na hii ni Manara TV. Shukran sana, endelea kufuatilia vipindi vingine kupitia YouTube channel yetu pamoja na Instagram page zetu za Manara TV.